Hapo, ngoja, usiwe na haraka. Kabla hiyo unayoitaka wewe, kuna hiyo ya kwenye kona ya kitanda, nadhani ndo tungeanza nayo. Unaionaje hiyo?
Oh, yeah. Wema wangu mwenyewe umeniponza, sijui nitafanyaje. Wakuniamini ni nani? Umsara nitavukaje? Au ningetoweka duniani, nitakuwa mgeni wa nani mie? Wananisema majirani, kila kukicha mtaani. Mmeona mengi katika dunia, yanonisibu msijesikia, yamenikaba yananizidia, sijui wapi pa kusimulia. Tunda langu mimi anakula mwingine, na ndugu yangu kapita naye. Najitahidi moyo sio mashine, kiatu changu nani akivae.
Mambo Ricky.
Poa.
Najua akili yako inapitia changamoto nyingi kuhusiana na ugeni huu. Usijali. Huu ugeni salama. Sorry. Hivi Ricky, kabla ya juzi kuonana nyumbani, kuna sehemu nyingine tushai kuonana?
Hapana, vipi kwani?
Hapana. Hamna shida. Unajua nilivyokuwa nakusikiaga nilikuchukulia poa sana. Ila leo ndo nafuta taswira nyingine kuhusiana na wewe. By the way, naruhusiwa kwenye viti vyako?
Karibu.
Asante. Vipi? Mbona unahangaika na free? Ni jipya mimi?
Ah, ni kweli unajua nahangaika sana katika issues ya kununua maji ya baridi kila siku. Lakini pia hata na hivyo likiwa hapa ndani linanisaidia kwenye kuhifadhi chakula. Ehe. Nikusaidie nini?
Ricky, mimi ni mtoto wa kike. Kwani usisogee karibu tuongee vizuri?
Mama Sada.
Mume wangu.
Ah, za kushinda.
Salama za kwako?
Mungu ni mwema.
Haya, karibu umetukuta.
Ah, mimi niko ndani.
Haya, chakula kiko mezani. Unaweza kwenda kujisevia. Basada. Samahani mume wangu. Kuna kitu hapa nataka tuongee kidogo, tushauriane, tuone tunafanyaje kuhusu hili swala. Edi kamleta Epo humu ndani. Anadai amemleta humu ndani atufanyie usafi, atufanyie mazingira yote ya humu ndani. Sasa sijui amekubaliana nini Edi na Epo mpaka Epo anakuja humu ndani.
Acha kunieleza ujinga wewe. Unajua Mama Sada, usinichanganye. Yeye Edi humu ndani ni kama nani? Nani ambaye amemtuma alete huyo mfanyakazi humu ndani? Kwanza huyo Edi mwenyewe yuko wapi?
Edi alikuwepo tu hapa anazunguka zunguka, sijui atakuwa huku nyuma, sijui atakuwa yuko wapi.
Edi! Edi!
Baba, shikamoo.
Kuwa nayo pate ya kwako. Wewe una mamlaka sasa humu ndani, si ndio? Yaani unajiamulia wewe kama nani? Ni nani ambaye wewe amekuagiza ulete mfanyakazi humu ndani? Kwani sisi hatuna akili? Hatuna macho? Wewe kama nani unachukua hayo maamuzi?
Halafu we mama unaangalia tu, unachekelea tu.
Baba Edi.
Nyamaza hebu wewe. Epo si ni mpenzi wa Riki? Kwa hiyo mnataka mimi mnigombanishe na jamii sasa, si ndio? Mimi nikae nisielewane na Riki kwa sababu ya upumbavu wenu? Halafu kama unataka kufanya hayo maamuzi, hebu tafuta mji wako sasa, halafu jichukulie maamuzi haya. Hapo unaona sisi umetuzaa sasa, si ndio? Tafadhali kuwa na adabu. Hapa uishi na wahuni hapa. Kama unajiona umekuwa, tafuta mji wako.
Yaani baba wewe hujui tu, lakini ikiendelea hivi na posti.
Unaona? Kwa hiyo unanijibu ovyo, si ndio? Kwa mimi naongea, wewe unaniona mpumbavu, si ndio?
Baba, mimi najua utaniona kweli sina nidhamu mbele yako, naongea pumba, lakini naomba nikuulize kitu. Wewe unajua fundi wako alipo au sasa hivi anafanya nini? Baada ya kusema hayo, ngoja kwanza nkaoge.
Sikia Sada, mimi sio kama sikuelewi. Nakuelewa vizuri sana. Lakini nafasi niliokuwa nao mimi ni nafasi ngumu. Mimi nipo kwenye mahusiano mamangu, very serious relationship. Sasa siwezi kuwa na wewe wakati niko kwenye mahusiano yangu alafu mpenzi wangu nampenda sana.
Hivi Riki, huyu mwanamke wako ana kipi cha zaidi ambacho mimi kanipita? Au ni nini ambacho anakupa ambacho mimi siwezi kukupa? Kitu gani? Mbona mimi naona ni wa kawaida? Na sidhani kama kuna kitu ambacho amenipita. Nina kasoro gani? Ana nini ambacho mimi sina? Kipi?
Sikiliza. Labda kuna kitu wewe utakuwa hujaelewa. Sada, hapa tuongelee issues ya kuzidiana uzuri mami. Sio uzuri kinachomata hapa. Ninachojaribu kukiangalia mimi ni kwamba haya ni mahusiano, haya ni mapenzi, hayajengwi na mionekano. Mimi na mpenzi wangu na nampenda. Tena tupo kwenye hatua za mwisho kabisa. Very serious relationship. Ningependa tu uliheshimu hilo.
No, Rick.
We, Sada, Sada, hebu ngoja, ngoja, ngoja. Relax.
Relax, Turi.
Nini? Nini eh? We, we Sada.
Nisikilize.
Babako.
That is good. Tena ni bora amekuja siku nzuri sana. Nimwambie au nimwambie unanibaka? Nipige?
We. Sada. Sasa unataka kufanya nini? Please, hebu usinifanyie hivyo basi.
Si una msimamo? Si unitaki?
Sasa sikiliza, sikiliza. Ngoja mzee wako aondoke, haya mambo tutazungumza.
Napiga kelele.
No, usifanye hivyo. Okay, nisikilize, nisikilize. Nisikilize Sada. Nitafanya kila kitu unachokitaka, kila kitu nitakusikiliza. Lakini usifanye upuuzi.
Okay. What is your plan?
Njoo. Kaa hapo ndani usitoke, sawa?
Sawa.
Brother Jumbe. Karibu sana bana.
Riki,
Naam.
mbona umechelewa sana kufungua mlango?
Yani kweli unajua nilikuwa uani kule najaribu kufua kidogo na kuweka mazingira sawa, kwa hiyo sikuwa na uwezo wa kukusikia vizuri kodi.
Naelekea kwenye mambo yangu yale ya mujarabu.
Gahawa. Brother Jumbe, sasa unapenda sana pale kwa wale wazee wale. Eh?
Kwa hiyo mimi nilipita tu mara moja kukusalimia.
Ya, sawa, hata na hivyo mimi nathamini sana caring yako kwangu. Ya, nashukuru sana brother.
Basi sawa.
Sawa, karibu tupo. Wewe vipi? Mbona umejifunika shuka langu?
Ulivyoonekana humu ndani kwako kulivyo na joto, hakuna hata feni. Unataka mimi nive kama nyama ya foil, sio?
Oh, yeah. Wema wangu mwenyewe umeniponza, sijui nitafanyaje. Wakuniamini ni nani? Umsara nitavukaje? Au ningetoweka duniani, itakuwa mgeni wa nani mie? Wananisema majirani, kila kukicha mtaani. Mmeona mengi katika dunia, yanonisibu msijesikia. Yamenikaba yananizidia, sijui wapi pa kusimulia. Tunda langu mimi anakula mwingine, na ndugu yangu kapita naye. Najitahidi moyo sio mashine, kiatu changu nani akivae? Yeah. Majanga tu,